Oyo, nitakupigia, noma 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 noma. Baadaye katika zile za kunyapia nyapia za shirika la wambea duniani Shilawadu, leo kuna bifu zito linalowahusisha ndugu zetu watatu members wa Team Bongo Flava Tanzania. Kisa nini? Kisa mambo ya kwichi kwichi. Upande wa kushoto amesimama Shilole, upande wa kulia amesimama Zahara, na katikati amesimama mtu mzima Hamadai. Hamadai na Shishi Baby sasa hivi ndo kwichi, ila Zahara naye ni shemela wetu kwa Hamadai. Patamu hapo, picha za Shishi Baby akiwa na Hamadai zikavuja. Kuvuja, Zahara kuziona akatoa povu zito kwa Shishi Baby.
Sijui we kiki yote bali, ila huyo ndo mwanaume wa maisha yangu, nampenda sana. Amenidhalilisha hivi. Huyo mwanamke ni shetani, simpendi maisha yangu yote.
Sasa kuna mazungumzo yamevuja kati ya msuluhishi wa mgogoro huo, jina lake Kapuni, alikuwa akizungumza nao wote hao kupitia conference call. Hayo ni mambo ya nia kwako tu. Shilole alijitetea.
Hivi kweli, kwa mfano mimi, kwa mimi unavyonijua, naweza kuiba bwana wa mtu tu ni from nowhere? Mimi hapa
Ah, we hauwezi, nakujua kabisa Shilole, hauwezi ukaiba bwana wa mtu.
Hamadai aliniambia muda mrefu sana machana ule dada.
Shishi akafunguka, ilikuwaje wakakutana na Hamadai? Wiching, wiching.
Mimi kama mwanamke, Amadi mwanaume, mimi nimefanya uchunguzi na huu ukweli nachokwambia ni kweli na hamna kiki wala nini.
Shishi Baby akajitapa kuwa eti mwanaume akiingia katika himaya zake achomoki.
Unajua mtu unaweza ukahisi kwamba labda unachana na mtu kwamba atakuwa tu amebaki tu hana hawezi kupata mtu, lakini inawezekana akapata mtu pia, bahati mbaya akampata Shishi, mama yangu. I'm sorry.
Likawekwa conference call pale kati, huku Shishi na bwanake mpya Hamadai, huku Zahara katikati, mwakilishi wa shirika la wambea duniani Shilawadu. Zahara asianze kumuoji Shilole.
Nikwambie sasa kitu, mimi nachojua wewe unatakiwa kama ulivyokuja na kauli yako kwamba unataka kummanage yule na umsaidie, ndio hicho mimi nachokijua maishani mwangu. Yaani nikwambie hivyo, labda ndio sijui utanielewa, unanipata?
Nakusikia mimi.
Mimi nachokijua ndio hicho kwamba wewe unatakiwa, yani unataka kummanage, kumsaidia atoke hapo alipo asogee mbele, kwa sababu ni mwimbaji mzuri lakini asogei. Hilo ndio nilikuwa nalijua mimi na ndio niloambiwa hilo. Kwa hiyo
Ndio uliambia nani alikwambia Zahara?
ndo nasikia kwako kumeneji gani mpaka hali ya hivyo sasa hivi nayoyaona, lazima
Kwa hiyo nyinyi hamjaachana na Hamadai?
hilo siwezi kukujibu kama endapo unaniuliza
Tunaongea yani no, kuna kitu lazima kipatikane hapa, hii kikusaidia wewe kinisaidie mimi.
Design bidada Zahara kama kabisha hivi. Unajua alijibiwa nini na Shishi?
Sasa hajaachana. Kama hawajaachana, huyu bwana yupo huku leo wiki anatafuta nini? Kama hawajaachana, huyu bwana yupo huku leo wiki anatafuta nini?
Wiki. Ah!
Kama hawajaachana, huyu bwana yupo huku leo wiki anatafuta nini?
kwa sababu wewe ndo ambaye unataka kuwa naye. Sasa atafanyaje?
Ukawadia wakati wa mgombewa bwana Hamadai kutoboa. Je, kati ya Shishi Baby au Zahara, yeye wa ubani wake ni nani? Patamu hapo ujue.
Zahara mimi niko naye, Zahara mimi niko naye, Zahara mimi niko naye.
Zahara, kutokana na maelezo haya ya bwana Hamadai, una lolote la kujitetea?
Huyo yupo naye hapo wakati wote, kwa hiyo yote atakuwa anaendelea ni wako wote.
Hamadai akaulizwa, wewe uko na Zahara au haupo naye? Manake Zahara analalamika kwamba Shishi Baby hapo anakukomandi umteme Zahara. Kweli au sio kweli?
Ananikomandi na nini?
We Hamadai, uko na Zahara au haupo naye?
Hapana.
Haupo naye?
Ya.
Unaona, lazima ajibu hivyo kwa sababu yuko naye hapo karibu.
Sijui we kiki yote bali, ila huyo ndo mwanaume wa maisha yangu, nampenda sana. Amenidhalilisha hivi. Huyo mwanamke ni shetani, simpendi maisha yangu yote.
Ni follow Instagram kupitia SOUDY, yani Soudy Brown.
Hatushindwi.